But mtu unaona ni miaka 70 haezi fagia. So vijana wetu wataingia ambao wako na nguvu, and in the next few months, juu tumeongeza idadi ya trucks, tumeongeza malori, Nairobi lazima itang'ara. The vision for Nairobi kwa hii kanisa tulisema Jeremiah 33:9, that this city will give God renown and glory and other nations will tremble when they see what God does for Nairobi. Hapa hapa kwa hii kanisa kuna kijana anaitwa Louis Kariuki, mama yake amenitumia message anasema Louis Kariuki sijui alinichora, ako na babake kwa kanisa, sijui wako wapi, wanione kabla nitoke. Huyo Louis ni kijana mdogo. Na pia kuna Joseph Mashua. Joseph ako wapi? Labda ako nje. Amenitumia ujumbe nikiwa hapa. Huyo atakuwa mmoja wa wale wa kwanza, wacha huyo achukue ile kazi ilikuwa ya Mwaura. Juu Mwaura yake ilikuwa tayari na akalenga hiyo kazi. The Bible says there is a time for everything. Ecclesiastes 3, kuna wakati wa kila kitu. There's a time to scatter, there's a time to gather. There's a time for war, there's a time for love. Your Excellency, the Deputy President, Wakenya wamechoka na siasa. Wamechoka na siasa. Siasa tulipiga kura. Kura iliisha, si ni kweli? Mshindi akapatikana. Hawa wanataka tuwafanyie kazi. So tunaomba hata wenzetu, kwa sababu Nairobi, si mnajua tuko sisi wote, tuko kabila zote, tuko vyama vyote, tunafanya kazi pamoja. Mimi sitakubali mali ya mtu wa Nairobi, biashara ya mtu wa Nairobi, maisha ya mtu wa Nairobi ihatarishwe kwa sababu ya maandamano. No. We must protect business, we must protect life, we must protect livelihoods. Vile mambo ni ngumu saizi, tusifanye iwe ngumu zaidi. Na hii mambo haitatatuliwa kwa kifua. Even the Bible says, "Come let us reason. Come let us reason." Ndio, hakuna mambo ya sijui mkate sijui nini, but let us talk. Hakuna kitu ngumu kutatua, kwa sababu Mungu ndo ametupatia nafasi. How difficult it was, ingekuwa ni binadamu, William Ruto angekuwa rais, Rigathi angekuwa deputy, mimi singekuwa governor. But the same God who brought us here hakutuweka hapa alafu atuachilie. He didn't make us get there just to get there. His grace is sufficient. Atakupatia hekima, Deputy President, atapatia rais wetu hekima. Hakutuweka ndo Kenya itomeke. Kenya itaendelea na Kenya itasimama. There is no Kenya B. Hatuna servants quarter. Tukichoma Nairobi tutaenda wapi? Kuna mahali ingine? We will stay as one country. Nikienda kumalizia, nimesikia kuna hao couples wawili, Nicholas Wakwaya ambaye ameamua ku